Karibu katika ulimwengu mwingine tena. Leo katika historia tukikumbuka tukio la mauaji maarufu kama mauaji ya Casanova ya tarehe 27 Oktoba ya mwaka 1907. Leo ni miaka 114 ya tukio hilo ambalo lilihusisha mauaji ya shambulio la upiganaji wa risasi lililofanyika huko Casanova, ufalme wa Hungary. Tukio hili lilipelekea watu 15 kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya askari mmoja wa jeshi kufyatua risasi za waziwazi kwenye umati mkubwa wa watu ambao walikusanyika kwa ajili ya kujitolea katika kanisa Katoliki kwenye eneo hilo. Tukio hilo la risasi lilisababisha pia kuwepo kwa maandamano makubwa katika maeneo mbalimbali na kuonyeshwa kupitia vyombo vya habari Ulaya na Marekani, ambapo pia iliongeza ufuatiliwaji na watu wengi duniani, huku wakishinikiza umuhimu wa hatua kuchukuliwa, ikiwemo swala zima la matibabu kwa watu wote ambao wamedhurika na tukio hilo. Sherehe hiyo ilifanyika tarehe kama ya leo, yani Oktoba 27 ya mwaka 1907, ambapo maandamano hayo rasmi yalifanyika kijijini yakiwa yanasindikizwa na kikosi cha askari wapatao 15 wa kijeshi. Jambo hilo lilipingwa vikali na wenyeji ambao pia walijaribu kuwazuia katika njia ya kuelekea kanisani hapo ili kuzuia Pazurik kujitolea. Maandamano hayo yanaelezwa kuwa yalikuwa ya amani kwa asilimia kubwa, ingawaje kuna baadhi ya maeneo mengine kuliripotiwa kuwepo kwa hekaheka za kurushiana mawe kwa askari walioshiriki kusindikiza umati huo. Basi kutokana na hofu iliyotokea juu ya hali hiyo, kiongozi mmoja wa jeshi Sergeant Jean Ledecky wa kutoka Slovakian akaamuru kikosi chake kufyatua risasi katika umati huo wa watu bila ya onyo la awali, hali iliyopelekea kupoteza maisha kwa wanakijiji 15 waliokuwa wakiandamana na kuwaacha wengine 40 wakiwa majeruhi, huku 12 kati yao wakiwa na hali mbaya. Leo katika historia, miaka 114 iliyopita inakumbukwa tukio la mauaji maarufu kama mauaji Sanova tarehe 27 Oktoba ya mwaka 1907, tukio ambalo lilihusisha mauaji ya shambulio la risasi na kupelekea watu 15 kuuawa huku wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya askari mmoja wa jeshi kufyatua risasi za wazi wazi kwenye umati mkubwa wa watu ambao walikusanyika kwa ajili ya kujitolea katika kanisa Katoliki kwenye eneo hilo katika falme ya Hungary.